Kijiji cha Shauri Yako ni kitongoji ambacho sasa kinafahamika na wengi kwa maafa ya unywaji wa pombe haramu katika kaunti ya Embu. Carol Nderi alizuru kitongoji hicho cha Shauri Yako katika kaunti hiyo na kutuandalia taswira kamili ya mtaa huu.
Wakazi wa kitongoji hiki cha Shauri Yako wanasema jina hilo linatoa maana ya kila mtu ajipange. Hapa ndipo waathiriwa walikuwa wakiburudika kabla ya mambo kuwatumbukia nyongo na kuwaua watu 37. Mitungi hii hapa kwa Mama Kamau ikiashiria uzito wa mambo na glasi juu ya paa zikitoa taswira kamili. Mama Kamau aliyetambuliwa na OCPD Elphas Korir kama Muthoni Kimani angali anatafutwa na polisi, lakini binti yake na mfanyikazi wake wametiwa mbaroni. Ajabu ni kuwa leo tulikutana na polisi wakishika doria huku wakisema kuwa kunao wanaoendelea kuuza pombe haramu bila kutikiswa na vifo vya hao 37.
Hii pombe ishe juu ikirudi sasa wao wameachwa wakiwa young, wataendelea kuikunywa.
Tunataka kujua mwenye alikuwa anauza kwa sababu hiyo ni mchezo sasa.
Na ni kwa hili tulitaka kuelewa kitongoji hiki cha Shauri Yako ni cha aina gani, ni kina nani huishi hapa na wao hujishughulisha vipi?
Maisha ya Sauli ya maazora.
This is a slum whereby somebody could go, be given a class, and then it disappears.
Tunampata David Mashari katika mkahawa wake hapa mtaani, anatambulika kama Ali. Hoteli yake haina jina, lakini kila mtu anapaita kwa Ali. Ameishi hapa kwa miaka 5.
Chakula ni mbao, ukiwa na mbao unamanga, ukiwa na 20 umelewa.
Tulitaka kujua chimbuko la jina hili Shauri Yako ni ipi?
Mbele hakuna ule mtu anaijali.
Uko shauri yako, ukikuja uibiwe, ukikuja ukunywa pombe kama vile watu wamekunywa akakufa.
Wenyeji wanasema daima wamekunywa pombe katika maeneo haya na hawajapatwa na maafa kama haya na hawaelewi ni nini kilichotendeka.
Ukiamka club zimefungwa, kadhavulia inauzwa, na unaamuka ukiwa unatetemeka, huwezi fanya kitu.
Kula huku, kunywa huku, hatujawahi pata kitu kama hiyo. Miaka mingi sana imepita, mbona tukaipata? Hiyo ni swali.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Embu.